Tuko na wageni kutoka Shirikisho la Soka Afrika CAF. Wapo katika ratiba ya kawaida ya ukaguzi wa miundombinu itakayotumika katika mashindano ya AFCON 2027. Wameanza Uganda, wamekwenda Kenya na sasa wako hapa Tanzania, na hapa watakuwa na vituo vitatu: Dar es Salaam, Zanzibar na Arusha. Na leo hii ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeanza na vikao vya majadiliano kuanzia asubuhi, wakituelekeza maeneo muhimu ambayo wanataka kuyakagua, lakini pia na sisi tukiwapa taarifa kuhusu utayari na mambo ambayo tayari tumeshafanya mpaka sasa kuelekea AFCON 2027. Kwa kifupi, wamefanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa na kikubwa wameona uzuri wa facility tulionayo, uwanja tulionao ambao kimsingi upo tayari. Na uwanja huu kwa sasa wamekuja wao wenyewe wameshuhudia kazi ya ukarabati inaendelea. Ukarabati umefikia 35%, mkandarasi anaendelea na kazi. Inawezekana asilimia zikawa chini kidogo kwa sababu sehemu kubwa ya gharama za ukarabati huu inabebwa na ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Hapa uwanjani sasa hivi kuna ununuzi mkubwa ambao umefanyika wa vifaa vya viyoyozi, vifaa vya zimamoto, vifaa vya mabomba ya maji, maji safi na maji taka, lakini pia vifaa vya sauti na taa. Taa tumefunga nusu, lakini kuna eneo kubwa na muhimu na linalochukua asilimia kubwa ya gharama za uwanja ni ufungaji wa viti. Huu uwanja una viti zaidi ya 62,000 na viti vyote vinabadilishwa kwa 100%. Kwa tumewaeleza hayo yote na wamejionea kazi inayoendelea. Ni kweli tunahitaji kwenda haraka kwa sababu uwanja tunatakiwa tuwe tumekamilisha tarehe 24 ya mwezi wa 8, lakini kwa bahati mbaya inawezekana tukatakiwa kuongeza muda kwa sababu Watanzania mtakumbuka kwamba uwanja huu unafanyiwa ukarabati huku ukiwa unatumika. Sasa ukiwa unatumika huku unafanyika ukarabati, kunakuwa kuna muda ule unaochelewesha wa mkandarasi. Na ni lazima watu wajue kwamba ukiomba kuutumia uwanja kwa siku moja, mkandarasi anatakiwa asitishe baadhi ya kazi zake kwa siku 3 au 4 kabla, na atarudi kwenye kazi kwa siku 3 au 4 baada ya matumizi ya uwanja. Kwa hiyo ukijumlisha kwa matukio ambayo tunayafanya, mechi za dabi Yanga na Simba, mechi za Taifa Stars za kimataifa na baadhi ya matukio makubwa ambayo yametumia ruhusu yafanyike kwenye uwanja huu, unaweza ukaona idadi ya siku ambazo mkandarasi amezipoteza hakufanya kazi. Lakini haya yote bahati nzuri yanaangaliwa vizuri chini ya usimamizi wa mshauri mwelekezi, mkandarasi mwenyewe na sisi kama wateja tunayaangalia na tutayazingatia kwenye kuamua juu ya lini sasa uwanja huu kazi ya ukarabati itakamilika. Lakini kinachofurahisha ni kwamba sehemu kubwa ya vifaa hivi nilivyozungumza, vya viyoyozi, vya zimamoto, vya mabomba, viti na taa, vingi ama vimefika ama vinatengenezwa viwandani ili vije vifungwe. Na kazi ya kufunga si kazi ambayo inachukua muda mrefu, ni baada ya muda mfupi uwanja wa Benjamin Mkapa unakuwa umebadilika na unakuwa tayari kwa matumizi. Kwa baada ya hapa Dar es Salaam, ujumbe huu wa CAF tutaenda nao kule Arusha, na baada ya Arusha tutaupeleka Zanzibar. Arusha tunajenga uwanja mpya, Zanzibar wanakwenda kuangalia uwanja wa Amani, watakwenda kuangalia eneo jipya ambalo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inataka kujenga uwanja mpya wa watu 35,000 pale Fumba. Lakini pia hizi sehemu zote pia wataangalia viwanja vya mazoezi, viwanja 5 Zanzibar, viwanja 5 Dar es Salaam, viwanja 5 Arusha. Na bahati nzuri huku kote serikali imeshafanya maandalizi. Hivi ninavyozungumza, kwanza fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Arusha, fedha za kuanzia imeshatolewa na serikali iko tayari kugharimia uwanja huu ukamilike kwa wakati. Tumepanga tukamilishe ndani ya miezi 24 na tunahakikisha tunapigania muda huo. Tumepata changamoto kidogo Arusha, lile eneo ambalo tuliamua mara ya kwanza tujenge uwanja tumekuta kule chini ardhi sio nzuri. Kwa hiyo tumepoteza muda kidogo wa kutafuta eneo jingine. Bahati nzuri tumeshalipata, ni kama mita 300 kutoka pale ambapo tulikuwa tumeamua. Pale ndio tutajenga uwanja. Tukishakamilisha huko mambo yetu yanakwenda vizuri. Tumewahakikishia kwamba serikali iko tayari kutekeleza matakwa yote ya CAF ambayo yanatutaka tuyafanye kwa ajili ya viwanja vyetu kuwa tayari, lakini pia tuko tayari kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha maeneo ya hoteli, malazi yanakuwa tayari, kushirikiana na sekta binafsi kuhakikishia usafiri wa kutoka nje kuja Tanzania na kutoka hapa Tanzania. Tumewahakikishia kwamba tuko tayari kuhakikisha AFCON itakapofanyika hapa Tanzania pamoja na mashindano Pia kuwe kuna faida nyingine ambazo nchi itafaidika nazo, uwekezaji, utalii, biashara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hayo yote tumehakikishia kwamba sisi tuna utayari wa kutosha.